Karibu tena mtazamaji wetu wa Channel 1 tuweze kukudondoshea zile update moja na mbili ambazo tunazo kwa siku ya leo na yale matukio yote kuntu ambayo yameweza kutokea kwa siku ya leo kutokea hapa nchini Tanzania. Nazungumzia 255 Bongo Dar es Salaam, bila kusahau matukio ambayo yametokea kila kona, nikiwa namaanisha Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Lakini moja kati ya kitu ambacho kina trend sana kwa katika mitandao ya kijamii kwa siku ya leo, moja kati ya kitu ambacho kiukweli sio kizuri sana ni video ambayo imevuja ya mchungaji Josephat Gwajima ambaye huyu ni mchungaji wa makanisa ya Ufufuo na Uzima. Nina imani kwamba wote mnamtambua mchungaji Josephat Gwajima, ni moja kati ya wachungaji ambao wanajulikana sana hapa nchini Tanzania, lakini vile vile pia wanaongoza kwa kuwa na mpunga mrefu kinoma noma. Na by the way, kwa siku ya leo kumeweza kuvuja video moja hivi ambayo inamuonyesha mchungaji huyo Josephat Gwajima akiwa kitandani na mwanamke ambaye hajajulikana mpaka sasa ni nani, anaitwa nani au ni ana uhusiano gani na mchungaji huyo, lakini mwanamke huyo ameonekana akiwa kitandani na mchungaji huyo Josephat Gwajima. Lakini vile vile pia kitu ambacho kimeshangaza sana watu wengi katika video hiyo ambayo imevuja, mtu ambaye alikuwa anajirekodi katika hiyo video ni mchungaji huyo mwenyewe Josephat Gwajima. Na by the way, hapo ndio watu wanajiuliza maswali kwamba hii video kama alijirekodi yeye mchungaji Gwajima, ni nani ameivujisha? Ni vitu kama hivyo. Na by the way, kama hujaweza kuiona hiyo video, nitaweza kukudondoshea hapa baadaye katika video inayokuja, kwa sababu kwa sasa tunaendelea kuitafuta, lakini vile vile pia tunaendelea kutafuta utaratibu ili tuweze kukudondoshea kutokana na sheria ambazo zipo katika mtandao wa YouTube ambazo haziruhusu kuposti video za ngono kama hizo. Lakini katika video hiyo kwanza kuna video ya kwanza ambayo hiyo video inamuonyesha mchungaji Josephat Gwajima akiwa kitandani na mwanamke huyo, na nikiwa namaanisha akiwa kitandani, nina imani ya kwamba unaelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea katika video hiyo ambayo walikuwa wako wote wawili kitandani na vitu kama hivyo. Lakini vile vile pia katika video hiyo ambayo inamuonyesha mchungaji Gwajima akiwa kitandani na mwanamke huyo, ilikuwa inaonekana kabisa yeye ndiye alikuwa anarekodi video hiyo. Lakini vile vile pia kuna video nyingine ya pili ambayo imesambaa ukiachana na hiyo video ya kwanza ambayo inamuonyesha mchungaji huyo Josephat Gwajima wa makanisa ya Ufufuo na Uzima akiwa kitandani na mwanadada huyo, ambayo video hiyo kiukweli ni video inayosikitisha kinoma noma, lakini vile vile pia ni video ya aibu sana kwa sababu ni kama mkanda wa video za ngono. Lakini vile vile pia video hiyo bado tunaendelea kutafuta utaratibu ili tuweze kukudondoshea hapa ili uweze kuona kama bado kama tutaruhusiwa kufanya hivyo na mtandao wa YouTube. Lakini hiyo video ya pili pia inamuonyesha mchungaji huyo huyo Josephat Gwajima akiwa anajirekodi, na hiyo ilikuwa inamuonyesha akiwa kitandani, na by the way alikuwa na mwanadada huyo, lakini mwanadada huyo hajaonekana katika hiyo video. Sasa swali ambalo watu wengi wametokea kujiuliza ni kwamba je, ni nani amevujisha video hiyo? Na kama unavyotambua kwamba leo imekuwa ni siku ya majonzi sana kwa Watanzania wengi kutokana na kuweza kufiwa na ndugu yetu, lakini vile vile pia ambaye alifariki siku chache zilizopita. Siku ya leo ilikuwa ni majonzi tena baada ya kuwa na shughuli za kumuaga ndugu yetu Bwana Dr. Reginald Abraham Mengi. So issue nzima tena imeweza kuibuka ndo hiyo hapo ya mchungaji Josephat Gwajima kuweza kuvuja kwa video zake mbili zikiwa zinamuonyesha akiwa kitandani. Video ya kwanza inamuonyesha amelala na mwanamke huyo, lakini vile vile pia akiwa anaendelea kufanya mambo yao, lakini video ya pili ikiwa inamuonyesha yeye akiwa peke yake na anajirekodi video hizo. Na maswali ambayo yameibuka na watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba nani amevujisha video hizo, na wakati inaonekana kabisa hakurekodiwa bali alikuwa anajirekodi mwenyewe. Bwana, wewe ukiweza kuziona hizo video kiukweli hautafurahi mwenyewe. So video nzuri kabisa kwa mchungaji mkubwa kama Josephat Gwajima ambaye anamiliki kanisa la Ufufuo na Uzima kuweza kufanyiwa kitendo kama hicho. Na by the way, maswali sasa watu ambao wameanza kujiuliza ni kwamba je, ni nani ambaye amevujisha video hiyo ya mchungaji Josephat Gwajima akiwa na mwanamke wake huyo ambaye vile vile pia hajatambulika kama ni mke wake. Huyo inaonekana kama ni mchepuko au ni mwanamke ambaye alikuwa labda na mahusiano ya pembeni, lakini sio mke wa mchungaji huyo Josephat Gwajima. Na by the way, watu wengine wamedai kwamba inawezekana kuna lile bifu ambalo lilikuwa linaendelea kipindi cha nyuma kidogo kati ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda na huyo hapo mchungaji Josephat Gwajima. Kama unakumbuka kipindi kile, kipindi ambacho Josephat Gwajima alikuwa katika bifu zito sana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda. Na by the way, mpaka Gwajima akaamua kwenda Mwanza kutafuta walimu ambao wamemfundisha Paul Makonda ili kuthibitisha tu kwamba Paul Makonda jina lake ni Daudi Bachite. Lakini vile vile pia kama ulikuwa haujikumbuki ni kwamba bifu hilo Ilitokea baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kumworodhesha mchungaji Josephat Gwajima katika majina ambayo yanahusisha watu ambao wanatumia au wanahusika kwa namna moja au nyingine katika ishu nzima ya madawa ya kulevya, na bifu hilo ndo likaanza kukua hapo. So watu wanadai kwamba inawezekana lile bifu ambalo lilikuwa linaendelea kati ya Josephat Gwajima pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda, ndo limesababisha mpaka mambo haya yakatokea na video hizo zikaweza kuvuja, na kwa sasa zinasambaa sana katika mitandao ya kijamii, lakini vile vile pia watu wengine wameshaanza kushare na watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, Facebook pamoja na Twitter. Na by the way, kama utabahatika kuziona video hizo, kiukweli wewe mwenyewe utahudhunika na imani ya kwamba ukiona tu video hizo mbili hautafurahi kabisa, kutokana na kwamba jinsi ambavyo mchungaji Gwajima ana jina kubwa, lakini vile vile pia ni moja kati ya wachungaji ambao wana watu wengi sana ambao wanaenda kanisani kwake na vitu vingine kama hivyo, lakini vile vile pia ni moja kati ya wachungaji ambao wana mpunga mrefu sana. So kitendo hicho cha kusambaa kwa video hiyo ambayo inamuonyesha yeye akiwa na mwanamke kitandani, kiukweli sio kitendo kizuri. Lakini swali ni je, nani amehusika katika kusambaza video hizo za mchungaji Josephat Gwajima? Na by the way, hata siku ya leo Gwajima katika kuaga mwili wa ndugu yetu Dr. Reginald Abraham Mengi, Gwajima hajaonekana na haijajulikana ni kitu gani au ni kwa nini hajaonekana na vitu kama hivyo, kwani video zote hizi mbili zimevuja tu baada ya ishu nzima kumalizika, nikiwa namaanisha ishu ya kumwaga ndugu yetu, baba yetu, kaka yetu na mtu mkubwa sana katika maisha ya watu mbalimbali. Namzungumzia Dr. Reginald Abraham Mengi ambaye ameagwa kwa siku ya leo katika viwanja vya Karimjee vilivyoko pale Dar es Salaam. Lakini vile vile pia mchungaji huyu Josephat Gwajima hajaweza kuonekana katika tukio hile, japokuwa inawezekana alionekana katika ishu nzima ya kutoa salamu za rambirambi siku ambapo msiba huo ulitokea, lakini kwa siku ya leo hajaonekana. So watu wakawa nadhani labda inawezekana alikuwa ameshajua kwamba ishu nzima inaweza kutokea na ndio maana yeye mwenyewe hajaonekana katika viwanja vile vya Karimjee ili kuweza kutoa salamu zake za mwisho na kuaga mwili wa marehemu ndugu yetu Daktari Reginald Abraham Mengi. Mimi nikuulize swali moja tu, wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Channel One, je, unahisi ni nani ambaye atakuwa amehusika katika swala zima la kuweza kusambaza video hizi mbili ambazo zinasambaa kwa sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimwonyesha ndugu yetu au mchungaji kutokea katika kanisa la Ufufuo na Uzima, namzungumzia mchungaji Josephat Gwajima akiwa kitandani na msichana. Na by the way, video hiyo ilikuwa inaonyesha kabisa mambo ambayo yanaendelea kwa watu wakiwa kitandani, ikiwa inamaanisha mwanamke na mwanaume wakiwa kitandani, unajua mambo ambayo yanaendelea. So video hiyo ilikuwa inamuonyesha kabisa mchungaji huyo, lakini vile vile pia video ya pili ilikuwa inamuonyesha yeye mwenyewe akiwa maeneo kama ya kitandani hivi, lakini amejichukua video akiwa mtupu katika upande wa juu, nikiwa inamaanisha kifuani kuja kichwani. Sasa wewe unahisi ni mtu gani au kutakuwa na mchezo gani ambao umechezwa hapa katikati katika kusambaza video hizi za mchungaji huyu Josephat Gwajima katika mitandao ya kijamii? Na by the way, video hiyo imevuja sana katika mtandao wa Instagram na kwa sasa ndio inasambaa katika mitandao ya Facebook pamoja na Twitter. Bwana, tudondoshie comment yako hapo chini katika comment section, lakini vile vile pia usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, usipitwe na zile updates zote ambazo zimekuwa zikitokea kila siku kila punde. Asante sana, big up kwako.